Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa watahiniwa wa shule na kufikia asilimia 99.92, ambapo watahiniwa 103,252 kati ya 103,336 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, la pili, la tatu na la nne. Mwaka 2023 watahiniwa 96,010 sawa na asilimia 99.9 ya watahiniwa wa shule walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.02. Aidha, kuna ongezeko la watahiniwa 7,326 sawa na asilimia 7 ya waliofaulu ikilinganishwa na mwaka 2023. Watahiniwa walioshindwa mtihani kabisa ni 84 sawa na asilimia 0.08. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, idadi ya waliofaulu ni 7,804 sawa na asilimia 93.34, na hili ni ongezeko la asilimia 1.04 ikilinganishwa na mwaka jana. Kuhusu ubora wa ufaulu, kwa kuangalia madaraja, yani division 1, 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 102,719 sawa na asilimia 99.4. Mwaka jana watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu pia umeongezeka kwa asilimia 0.1 ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha, watahiniwa wengi kwa mwaka huu wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 47,862 sawa na asilimia 46, na daraja la pili ni 42,359 sawa na asilimia 41. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa, kwani wanawake wamefaulu kwa asilimia 99.93 na wanaume asilimia 99.91. Hali kadhalika kwa kuangalia ubora wa ufaulu, ambapo tunazingatia ufaulu kwa madaraja ya kwanza, la pili na la tatu, pia hakuna tofauti kubwa, kwani wanawake wana ubora wa ufaulu kwa asilimia 99.36 na wanaume asilimia 99.44.
Nukta TV,